Sana. Wale ambao wamekosa leo, naomba kesho msikose. Kile chakula kitamu kinaendelea. Na kwa sababu tumepewa kama dakika 10 za mhubiri, atafidia kule mwishoni. Daktari Mollel toka Arusha na ukaribisha aje endelee kutupa maneno ya Mungu. Anapokuja ongeza makofi mengi zaidi. Na vigelegele vya watu wa kule kule na huko.
Mlango wa juzi tulimaliza mlango wa 10, si ndio? Si tulisoma kwa ile madhabahu? Nauliza, si mnakumbuka tulisoma siku ile tukisimama hapa, siku ile tukienda kutengeneza wanafunzi, si ndio? Tulisoma hiyo mlango yote ya 10. Na jana si tulisoma mlango wa ngapi? Tuliosoma jana mafafanuzi ya mlango wa ngapi? Elimu ni nini? Elimu ni kile kidogo unaweza kukumbuka na kutendea kazi baada ya kusahau chote ulichofundishwa. Tulisema wale farasi wanaomwaga moto na kiberiti kwenye mikia ni nini? Na sema tu kwa sauti kubwa, silaha za kivita, si ndio? Sasa twende basi leo. Tuliona kanisa litanyakuliwa kwenye mlango wa ngapi? Kanisa litanyakuliwa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa ngapi? Tuendelee tu kusimama. Nilisema unyakuo utafanyika kwenye sura ya ngapi ya kitabu cha Ufunuo? Na asante kwa kuongea. Mlango wa 4. Alafu mlango wa 5 Yesu anachukua kitabu chenye dhiki kuu. Mlango wa 6 dhiki kuu inaanza, Yesu anaanza kuruhusu dhiki kuu. Mlango wa 7 wa wokovu wa aina mbili. Mlango wa 8 muhuri na wa 9 muhuri wa 6, wa 7 na baragumu 6. Milima inayowaka moto, asubuhi daktari alitufundisha Dr. Evans. Aha. Na imeandikwa kwenye kitabu chako. Na tunaruka tunakwenda mlango wa 11 inayohusu hekalu na mizeituni wawili. Fungua Biblia yako wakati umesimama, soma haraka haraka. Wale watakaosoma haraka ndio watakaotuvuta. Tumalize haraka na tuelewe haraka. Yule ambaye hana kitabu, unahitaji kitabu. Jitahidi kusoma kwa sababu nimesema faida ya kusoma, unapendwa na Mungu, lakini unajenga ubongo. Wewe ambaye huna kitabu, ukiondoka hapa huna take home, huna take home yoyote. Unasahau pale mlangoni kama ulivyosahau mahubiri mengine yote. Na ukisahau mambo haya, si rahisi kunyakuliwa siku ya parapanda. Sio rahisi. Mungu hataki michanganyo mbinguni. Anachukua watu waliotrainiwa, wameelewa kitabu cha Ufunuo kinachoelezea mambo ya mbinguni, wakienda kule wasiende kufanya vituko. Usifikiri tu kwa kuwa Mkristo unaenda mbinguni, kwa kuzikwa unaenda mbinguni. No. Suala la kwenda mbinguni ni maandalizi ya kitabu cha Ufunuo. Sawa jamani? Na ndio kitabu pekee ambaye kinakupa orientation, vitu vya kufanya, vitu usivyotakiwa kufanya. Wakati naenda umisheni China mara ya India mara ya kwanza, niliingia tu Google vitu ambavyo sitakiwi kufanya kule India na vitu ambavyo natakiwa kuvifanya. Huwezi tu ukaingia tu nchi ya watu hivi hivi ukaenda na utamaduni wako. Lazima upewe orientation. Orientation ya mbinguni ni kitabu cha Ufunuo. Na Mungu naye amepima hapo akaona wale watu ambao wanapenda vitu vya mwilini, nitakubariki mjini, nitakubariki shambani. Mambo ya mashamba na mjini ndio wanajua. Hao hawanyakuliwi kwa sababu wataenda kufanya vituko kule. Kweli kweli kweli. Yaani hata kama unaenda kanisa na unapendwa, lakini kama hupendi mambo ya mbinguni, Nikutie moyo kwamba aidha uokoke, nenda kwa pasta mwambie mchungaji, mimi huwa mambo ya mbinguni haiko ndani yangu, nitubishe tu baada ya hii semina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa tusome ile Ufunuo 11. Waenda mbinguni wasome kwa sauti na kwa haraka. Waenda mbinguni peke yao. Ya kwenu, unasoma mambo ya kwenu ya mbinguni haraka haraka. Ni Ufunuo. Haya, 1 2 3. Na usiende na watu, usiende na watu, nenda mwenyewe. Haya, 1 2 3.
Mnyama atakaye kuwahukumu naye atawashinda na mikono yao ilitwaa kwa jinsi ya roho Sodoma na Lutu, tena ni hapo Bwana wao na watumao jamaa na kabila na lugha na mataifa.
Jamani, Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo hujayaelewa. Haya, nenda sasa kwenye mwongozo ukurasa wa 73 kwa sauti kubwa. Najua ana za kwake naye, alipokupa akili amebaki zake. Unamtega ukizeeka ndio umtumikie, ukiugua ndio anazo za kwake, we ni tonic. Haya, Mzee Majuto, hadithi namba 5, 1 2 3, kwa sauti kubwa bila
Asimame lango kuu la mzigo wake. Vivyo hivyo nimewaza kuwapa hela mliopatana, lakini wenyewe mnajua ya kuwa kiasi hicho hakiwatoshi kununua chakula. Kwa sababu hiyo, kwa upendo wa kimungu nimeona niwabariki. Furushi lile wagawane kilichomo. Walikuta kumbe mzee Majuto alikuwa ameweka gunia maganda kwa hila na kutegea kazi ya mwajiri wake. Angalizo, mpendwa msomaji wangu, jitenge na wajanja ambao wakisikia tu mchango au wajibu wowote wanakwepa kwenda hata kanisani siku hiyo, au wanahama kanisa moja hadi jingine, au hata siku ya kufa watakwepa mbingu na Mungu, watakwepa mbingu za Mungu. Na kutakia moyo usiwe mjinga kama mzee Majuto au watu wanaodhania kuwa watakuwa wa zamani, wala usitengee, maana ingawa ni chungu, lakini kazi ya Mungu ina baraka zake, haina majuto. Baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Tafsiri ya kula kitabu kitamu kichungu. Yohana alitia agizo hali akijua ya kuwa kichungu tumboni, na wakati wa maumivu ya tumbo akapewa agizo kuu. Angalizo, uchungu maana yake ni huruma ya kazi ya Mungu. Mpendwa msomaji, msikilizaji wangu, mwambie Bwana Yesu akuwekee maji ya uchungu moyoni kama mwanamke anayetakiwa ajifungue ili uweze kumzalia Mungu matunda. Uanze kuwahurumia na uwatendee watu ili hizo mashida ngumu na za dhiki kuu na chapa ya 666 isije wapata. Wakristo wote jamani, nawaita chonde chonde, tuamke tuwe na uchungu na wanadamu.
Tutoe muda na mali zetu tuwahudumie mambo haya, tuwahubirie mambo haya ili Kristo akija awakute majirani zetu wana habari za ujio wake. Na hizo nguvu ni lazima ushike vizuri ngao ya kumwamini Mungu na ukiri kuwa Mungu wangu naweza kunishindia, kama Daudi alivyokiri kuwa Mungu atamshindia dhidi ya Goliathi. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye Kristo atutiaye nguvu. Asizimie moyo mtu yoyote. Don't limit your challenge, but challenge your limits.
Mwambie, don't limit your challenge, but challenge your limit. Walimu bwana, mimi sijui inahitaji kwa Kiswahili. Lakini nani anajua Kiswahili sawa sawa? Inamaanisha? Huwezi ukalimit changamoto zisikupate, lakini unaweza ukaipa changamoto udhaifu wako. Don't limit your challenge, but challenge your limitations. Kwa nini mimi siwezi? Kwani yule anaweza ana mguu tatu? Unajua kuna watu hawana wivu na kushindwa jambo. Magufuli alikuwa anasema ukiniambia sifanye nafanya. Mimi hiyo nilikuwa naipenda saa nyingine. Kwa sababu hii dunia inakomoa, sasa inabidi uikomoe. Isaac Newton alizaliwa kwa shida, babake alikufa yeye akiwa kwa tumbo miezi 3, mama yake akakufa akiwa miaka 3 duniani. Angalia huyo mtoto sasa anavyoishi. Lakini Isaac Newton akasema alizaliwa kwenye mwaka 1400 na huko. 1940 na 400. Akasema nitaenda kusoma, iko huko, sijui kama ipo huko. Akasema kwa sababu hii dunia imenitesa sana, kweli lazima niachie alama.
Amen.
Sitakufa kama hamuna. Mwambie jirani yako usikufage kama hamuna. Niliandika kitabu changu kiliuzwa sana kwa mauniversity, hasa Mandela University. Kitabu kinaitwa Wangapi Watakukumbuka Kama wa Mashujaa 16. Nikaandika habari ya Sokoine, jinsi ambavyo ameacha alama juu ya uso wa nchi, na mwaka aliozaliwa na kazi yake na ile tabia yake. Unawachungulia watu waliofanikiwa ili na wewe uache alama duniani.
Amen.
Nyerere alikufa akiwa na digrii 15. Mother Teresa alikufa akiwa ameajiri watu milioni. Mother Teresa alizaliwa kule Skopje, huko Thessalonike ya zamani ama Yugoslavia ya zamani ama Thessalonike ya kwa Biblia. Na mama yake alimwambia, mwanangu, siku wewe unakula chakula, mesa kijiko mbili, moja, mbili, ya tatu usikule kwa furaha, kumbuka maskini. Mother Teresa ambaye anaitwa Agnes Gonxha alipomaliza tu shule akaenda kule Kolkata, India, eneo la watu maskini, akaanza kulala mitaani kwenye maboksi. Lakini angalia yule mama ndiye mwanamke wa kwanza kutunukiwa nishani ya Nobel, lakini alipokea mausia ya mama yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye mwanamke wa kwanza kutunukiwa nishani ya Nobel Prize. Lakini niliandika habari ya Isaac Newton, niliandika habari ya Alexander Bell aliyetengeneza simu ya kwanza, niliandika habari ya Wangari Maathai aliyezaliwa kule Ithe Nyeri mwaka 48 46, na nikaandika mwanamke maarufu duniani aliyeshika cheo kikubwa duniani anaitwa Asha Rose Migiro. Na ni muhimu na wewe uache alama. Hebu shika ubongo wako. Kuna watu wanataka tu maisha huko kwa mangapi? Kwa nini unapenda kutumia vilivyotengenezwa badala ya kutengeneza moja? Kwa nini unatafuta ajira? Kwa nini unatembea na bahasha ya kaki usitafute kijani? Kwa nini unapita kuomba ajira kwa wengine badala ya nao uhudumie wawili? Nenda mbele za Mungu, jiombee.
Umefunguliwa juu inakuwa chakula tu. Hata njaa siku ana njaa, njaa akili na kwetu Masaini tunaiba chakula, lakini mjini hamuibi. Mtoto anaiba chakula, lakini huko anaambiwa kula kula kula, kwa sababu yule mtoto wa kijijini njaa iko kichwani. Sema, Mungu wangu niwezeshe nisitoroke, washinda nisitegee kazi yako, nipe kuambilika, nipe kutengenezeka. Hii darasa isiniache niko vile vile. Mwai Mungu na mimi nibadilishwe na hii semina. Hii darasa iniache nafaa kuingia mbingu. Amen. Yeah. Hallelujah. Kwa hiyo unaona kuwa na uchungu na kitabu ni kupata uchungu wa wengine. Mchungaji wenu amekuwa akisema namnunulia yule, namnunulia yule. Baba mmoja alikuja, naomba tuketi. Baba mmoja alikuja Dodoma akanikuta nimevaa mgorori wangu. Huwa saa ya chakula, kwa sababu mimi sio mkubwa. Mimi ni Mkristo tu, sijawahi hata kuwa shemasi. Sasa huwa ili wachungaji wakafundishe kitabu cha Ufunuo makanisani, ile saa ya kula miaka yote mimi sikulagi, nakuwa wa mwisho kula. Kwa sababu napiga, wakati wanapiga msururu wachungaji na maaskofu, mimi nahubiri hivi kitabu cha Ufunuo na kuwauzia hivi vitabu. Na ninakumbuka kuna wakati niligawa vitabu vya 700,000 bure kwa watu wachungaji nisiowafahamu. Nikawaambia nenda kasome, ukikuta ikufai usinitafute. Lakini ukikuta inakufaa tuma pesa kwa hiyo namba iko kwa hiyo kitabu ya Airtel 90 na 90 90. Sasa mzee mmoja pale Dodoma akaniangalia, akanisikiliza, akaangalia kijitabu wakati huo kilikuwa na kurasa 80, kikiwa hivi hivi 86, ina maana ilikuwa ndogo sana hii. Na hii bei haijawahi kushuka kwa miaka 30, wala haijawahi kupanda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuuzi kitabu toleo la kwanza. Ikishapita hili toleo hatuuzi tena, kwa sababu hatutaki kumtwisha mtu mzigo. Nataka toleo fulani. Mambo yote ya toleo la kwanza iko ndani ya hii, na toleo lijalo litakuwa na hii, itaongezeka tu. Sasa akaniambia hii kitabu nauza inakubaliana na Andrew Mollel. Nikamwambia inakubaliana na Elingaranyo Munisi, inakubaliana na Jackie Mpevan, inakubaliana na Tim LaHaye, inakubaliana na John Hagee, inakubaliana pia na nikaacha. Akasema nimekuambia Andrew Mollel. Nikamwambia yeye inakubaliana na Andrew Mollel. Akanunua pana. Sasa aliponunua nikamwambia, kwani baba askofu Andrew Mollel ni nani? Si ni mimi? Sasa kwa sababu yeye ni mnono, akanikumbatia kwa nguvu. Hujai kumsalimia mtu kwa furaha, kumbe anakuumiza. Akanifinyanga hivi. Sasa yeye analia na mimi nalia kwa sababu ameniumiza mbavu. Analia kwamba Andrew Mollel ni wewe. Nikamwambia yeye. Akaniambia kuna mshirika wangu ilikuwa habadiliki, na nikashangaa amebadilika. Anatoa mafungu ya 10, anahudhuria ibada, hata ndoa yake ikabadilika. Nikamuuliza, mbona fulani siku hizi umebadilika? Akamwambia kuna kitabu nimesoma ikanibadilisha. Mpigie Bwana Yesu makofi. Akamwambia niletee. Akamletea. Ilikuwa toleo la 6 hivi. Alipomletea akaangalia, akamwambia umepata wapi? Akamwambia nimepata kwa mshirika wa FPCT. Akamwambia nenda mwambie huyo mshirika naomba nimuone ofisini. Akasema nikaazima kile kitabu, nikawa na wazima washirika, na kila mshirika nikimpa anabadilika, anabadilika, anabadilika. Kwa hiyo sasa yeye amefikisha, akija Dodoma amefikisha kwa awamu moja na ananunua vitabu 10.
Analipa 50,000, anaenda na vitabu 10. Tuwe na huruma na watu wengine. Tuwe na huruma na watu wengine. Nunua kitabu, pelekee mtu. Sio pesa tunataka za kwako. Kuna taarifa huna. Unaimba mji ambao hujui taarifa zake, hujui unavyokaa mbinguni, nini kilichoko mbinguni, nini kinafanyika. Mungu atusaidie tujue mambo ya mbinguni. Ndiko milele mingi kuliko hapa. Sawa, watumishi wa Mungu. Umepata nini hapa? Kuna mtu ya Mungu, si ndio? Usitegee kazi ya Mungu. Na usitoroke maisha, usikate tamaa. Sawa, watumishi wa Mungu, wafundishe watu. Wangapi wameshaanza darasa? Hata na mtu mmoja ameshamshirikisha mtu jambo hili, kitabu hiki. Hebu nipungie nikubali darasa kila siku. Mwambie naomba appointment. Ninyi wengine, hiki kitabu sio cha kwenda kuweka ndani, ni cha kufundishia. Sawa jamani, cha kufundishia, na imegharamikiwa mno. Amini Mungu atakushindia kama Daudi. Usitoroke ndoa yako. Ninyi wanawake wadogo wadogo, usitoroke ndoa. Jiongeze. Siku moja dereva wangu, yeye ni Mkatoliki, nimekuwa naye miaka 18 sasa. Sasa akiendeshaga gari ikifika saa 6 haendeshi tena. Mimi napokea naendesha mpaka asubuhi. Lakini kwa sababu siku moja alichoka akaniambia, baba mchungaji, unajua Mkatoliki ana namna tu, wanakuwa na hekima zao. Si ndio eh? Wapentekoste wana upako lakini hawana hekima mchungaji. Ingekuwa leo wewe ni padri. Tunaenda twende Shinyanga, twende Mbeya, niendeshe nipeleke Njombe. Yaani hata kama kuna namna anahudhuru, kuna namna anaweza kuelezea. Hawezi kuninyokea mchungaji. Sina nafasi hata siku moja miaka hiyo 18. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tafuta tu namna fulani ya kuwa na hekima fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegee kazi ya Mungu, yaweze mambo yasiyowezekana. Mungu ni Mungu ya yale yasiyowezekana. Na tulisoma asizimie moyo mtu yeyote. Don't limit your challenge, but challenge your limit. Aliponiambia nimechoka, nikamwambia ongeza ubongo. Ubongo. Sawa, watumishi wa Mungu. Aya, tulisoma kitabu cha Ufunuo hatujaelewa sana. Hebu tusome mwongozo unatufafanuliaje kitabu cha Ufunuo mlango wa 11, 1, 2, 3. Hapa nimewaitisha sauti. Hii ada ningeitisha kila mmoja angelipa 500,000 500. Jamani, soma kwa sauti ukurasa wa 73.
Leo anaishi mji Yerusalemu na nyanda za mataifa kutimia kwa unabii wa Yerusalemu kurudishiwa Wayahudi kwa makao yao na siku ya Bwana Yesu wakati wa utawala wa miaka 1000. Yerusalemu ilikuwa imekuwa ni mji wa Wayahudi, wazao wa Ahabu, tena wa Roma sio watu wa kwanza kuishinda mji huu wa Yerusalemu miaka 100 iliyopita.
Mbona mna
Yerusalemu aliyemwaga
soma kwa sauti, ongeza sauti. Mungu aliniambia nataka sauti. Kuna siri kwenye sauti, naangusha kuta za Yeriko. Usisome kama hiari, soma kama unalazimishwa, umenyoshewa bunduki.
Majira mataifa yote duniani Yerusalemu
Hamia hata mtu mwenye kitabu, muombe basi. Ukiacha Maisha hivi mbingu.
Kwenda Yerusalemu, na pia ni nchi chache kama Amerika ya Paraguay wameshahamisha ofisi zao za ubalozi kwenda Yerusalemu. Ujue ni moja ya kutimia kwa unabii wa mwisho mwisho wa kanisa kunyakuliwa. Hawa mizeituni wawili ni Enoko na Eliya, kwa sababu hao wawili bado hawana miili
Mungu akubariki. Ongeza sauti.
isiyoharibika, maana walipaaga na miili
Kuhamisha makao yao makuu ya Israeli kutoka kwenda Yerusalemu, na pia nchi chache kama Amerika na wameshahamisha ofisi zao ubalozi kwenda Yerusalemu.
Mwisho wa kanisa kunyakuliwa. Ufunuo 11:3-6. Hawa mizeituni miwili ni Enoko na Eliya, kwa sababu hawa wawili bado hawana miili zenye sifa za kurithi umilele usioharibika, maana walipaaga na miili ya kuharibifu na kufa usioweza kurithi kutokufa. Soma Wakorintho wa kwanza 15:35 hadi 58. Ufunuo 11:7-10. Mnyama atokaye kuzimu na mpinga Kristo atakayewaua manabii hao. Serikali ya mpinga Kristo watafanya miili ya hao manabii ziwe tamasha la kuzomewa na wananchi pale kwenye lango kuu la Yerusalemu, kwa sababu ya kiwango cha uovu utakaokuwa umefikiwa na watu katika mji huo wa Yerusalemu. Yerusalemu utaitwa Sodoma na Misri, lakini ni mji wa Yerusalemu. Wakazi wa Yerusalemu watapelekeana zawadi za kupongezana na kuonyesha chuki walionayo juu ya hao watumishi wa Mungu. Ufunuo 11:14 inahusu ushindi wako.
Sauti yako. Ukiutesa kichwa chako, roho yako itapona.
Utapitia mambo mazuri au magumu kiasi, maana hana roho ya kwenda motoni au mbinguni milele.
Amina. Si kuna tafsiri umepata ambayo kwenye Biblia ulikuwa uelewi, si ndio eh? Ndio faida ya kuwa na hicho kitabu. Sasa utakuwa unasoma kitabu cha Ufunuo 11 kirahisi, maana unajua hata kama sio kila, unajua asilimia kwa Biblia. Haraka haraka, 1 2 3. Hebu tusimame kidogo. Ufunuo 12. Tusome kwa kushindana. Mashindano yamewekwa mbele yetu. Mashujaa wa imani wanatuangalia na kutusikiliza. 1 2 3.
Mimba akilia akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa, inaonekana ishara Na tazama joka kubwa jekundu lililokuwa na vichwa 7 na pembe 12, yake vilemba 7 na miamba
Sauti inasisimua ubongo. Sauti ni uamsho. Upole ni kupoa kiroho.
na nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na ile joka
Asanteni, nimefurahia hiyo sauti, usishushe.
aliye tayari kuzaa ili azaapo imzee mtoto wake. Naye akazaa mtoto wa kiume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake atanyakuliwa hadi kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbia nyikani
Kwa mifumbo ya chuma, na mtoto wake
Soma ukifikiria kila neno, soma ukifikiria kila neno, akili na mdomo ifanye kazi. Na ili usome haraka, peleka macho mbele ya mdomo, peleka macho mbele. Unapotamka tayari umeshaangalia herufi nyingine mbele yako.
Na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushindana nao, wala mahali hapo hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisimama, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashitakiye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, Mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake. Hapo alishikwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndio hao watu watabaki na kitu, mwangalizi wangu.
Ni viongozi wa yale mataifa saba yaliyowahi kutawala duniani, nazo ni Wamisri, Wasiria, Washami, Wairaq, Wamedi, Wajemi, Wagiriki, Waitaliano. Angalizo, mtu yoyote uliokoka unapopata nafasi fulani au cheo, jihadhari usitumiwe na joka kujivuna, maana ni Mungu ndiye kaweka serikali, lakini shetani ametumia dini, umaarufu na nafasi za kiserikali kupambana na imani za kweli tangu zamani. Mifano mingi ya kihistoria ni pale serikali ya nchi ya Misri chini ya utawala Bahaluni. Ardhi itawameza maji, maana yake ni miguu ya Bwana Yesu na watakatifu kanyaga mlima Mizeituni, na mlima huo kupasuka na kusababisha bonde kuu upande wa mashariki, ambayo Israeli watapita kuyakimbia majeshi ya dunia nzima. Siku zisingalifupishwa, asingaliokoka hata mmoja, yaani Waisraeli. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao, ombeni kukimbia kwenu waliokuwa wameachwa na unyakuo. Angalizo, usipojua thamani ya roho yako.
Amini alivyowaua Wayahudi wengi hadi wengine kuwa wakombolewa katika vita vya dakika 90 za 90 nchi za wala uweredi wao, bali ni mkono wa Mungu wa Biblia ndio uko juu yao. Angalizo.
Ukweli hii mbingu ni ya watu wa aina hii, sio rahisi, si ndio? Sasa hii sio rahisi ya Biblia. Sasa hii imekurahisisha. Wewe umejisikiaje uliposoma mwongozo? Kuna vitu ambavyo inakuambia joka maana yake hii, ardhi kufungua mdomo maana yake hii, si ndio eh? Sasa ukishaambiwa maana, furahi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaambiwa kitendawili tega, alafu kitendawili ukapewa majibu, si unafurahi? Yeye ukiambiwa mambo ya mbinguni tafsiri yake, si unafurahi? Hebu inua hiyo kitabu, iombee uelewe, weka kichwani kwako kabisa.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea mbele zako. Tazama mioyo yetu ina shauku, ina kiu, tumeviweka kichwani mwetu. Tunaomba Bwana utusaidie tuelewe, ili tuweze kuwasaidia na watu wengine Bwana. Mapenzi yako katika jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako. Amen.
Nini kiko mbele yako? Hapa tunaigharamikia roho na hatima ya mtu. Sio habari ya Shamu, sio habari ya nitakufanya kichwa wala sio mkia. Tunaongea habari ya umilele wako. Jehanamu ya milele uiepuke ili uende uzima wa milele. Kwa hiyo tuwe serious wote jamani. Hatuli saa nyingine, hatulali siku tatu kwa ajili ya hii kazi. Kuandaa kazi kidogo unachokiona ni kidogo. Twende Ufunuo, tumalizie Ufunuo 13. Sasa hapo Ufunuo 13. Alafu mtu wa vyombo, mtu wa amelipia redio na wazee wake wa kanisa na atalipia tena wiki ijayo. Kuna mtu anaitwa Linda. Linda. Wow, Linda njoo nisalimie. Siku. Si nilimwambia wewe huyo monitor pita angalia huko watu wasome. Inaonekana huyu atakuwa mtumishi wa Mungu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui ni yeye, lakini nimempa kazi na amefanya kama ni mwenyeji kabisa. Mpigeni makofi, ameshemasi, ameshemasi. Nenda sasa, tuonane baadaye. Haya. Moja, yeye amesikia kwa redio. 1, 2, 3. Nani tena atasoma vizuri awekwe kwa redio? Morogoro wakusikie, wapi wakusikie? Hiyo hiyo somo. Sauti. Malaika wakusikie. Tafuta kuelewa kila neno. Kama basi hutaki mwongozo, hebu soma alafu niambie tafsiri yake.
Dunia yote, naye akapewa kinywa cha kunena maneno akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miaka 42.
Nafikiri kukaa mbinguni milele ni kazi ndogo ya kuimba pambio hapa.
Akafunua kinywa chake
Mnamwacha mchungaji Kangarika tu ndiye anapigaga kelele hapa. Wiki hii ni wewe.
akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uweza juu ya kila
Tena anapiga saa ingine mnasahau. You take for under. Hayo mafumbo ndio Yesu anataka uelewe ndio uingie mbinguni. Kwa sababu alisema mtu akipunguza maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo, jina lake linapunguzwa mbinguni.
Kwanza mbele yake joka, naye anatumia uwezo mbinguni na mbinguni juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye wakukosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile
Uliza swali gani?
Na mfalme anaye alisha kupewa kutii walio vipofu matajiri na maskini na walio duni
Kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
na watiao wapate katika ufalme wa katika.
Ndio itakuwa sura ya mwisho, tuingie workshop alafu tuombe. Ukurasa wa ngapi? Sasa tafsiri hayo mambo ulio yasoma ukurasa wa 84. Jamani tunasonga, ninyi mna akili kubwa. 1, 2, 3.
Imetokea, imetimia. Watu wa Maasai waliokuwa waadhibu yaani nyumba za kuabudu za duniani kote imetimia. Unabii wa
Ili ukimbie haraka usisome maandiko, maandiko kasome nyumbani.
unabii wa mataifa kuungana imetimia. Unabii wa kujitakasa na kufunga maneno kwa njia ya kunawa na kufunika midomo kwa barakoa na imetimia. Unabii wa uamsho, mnyama katika bara tajiri na lenye watu wengi na ataungwa mkono na watu wengi duniani. Pembe 10 ni kuungwa mkono na mataifa 10 yaliyowahi kutawaliwa na Rumi, ambazo kwa sasa ni nchi za Ulaya Magharibi wenye sarafu inayokuja juu sana, hata imeshapita thamani ya dola. Vichwa 7 ni yale mataifa 7 yaliyowahi kutawala duniani. Majina ya makufuru ni madhabahu ya miungu walizozisimamisha hao wafalme 7 kuziabudu badala ya Mungu. Mnyama mfano wa chui ni Ugiriki, miguu ya Wamedi na Wajemi, kinywa cha simba ni Wababeli. Joka kumpa mnyama nguvu zake ni Shetani, atahamisha makao makuu yake na utendaji ndani ya rais wa dunia, mpinga Kristo. Yaani headquarter ya Shetani itakuwa ndani ya moyo wa kiongozi wa kisiasa wa dunia, badala ya makanisa baada ya makanisa kunyakuliwa kwenye Ufunuo mlango wa 4. Jeraha ya mauti ni dola ya Rumi lililokuwaga na nguvu na likaanguka, na sasa limerudi tena kuwa na nguvu. West European
Maana nimeangalia saa pale. Alafu ukisikia kitu ubongo wako huo umefunguliwa. Labda huyu bibi tu ndio asifanye nilichosema. Nimesema kaeni, geusianeni, geukianeni. Umesikia hivyo kuokoa hizo dakika 10, mkae watatu. Katika sura ya kwanza mpaka sura ya 13, andikeni maswali matatu matano tu kwa ajili ya muda, na muandike maoni matano. Alafu mmoja wenu atakuja kuwakilisha hapa kwa kusoma, sio kwa kuanza kueleza pointi zingine. Mtu aandike haraka sasa, chagueni mwenyekiti. Maswali matano, maoni matano. Unaonaje hili darasa? Nini umekipata? Bado kuna mtu yuko tu ili kupoteza tu muda. Hekima ni kukomboa wakati. Cha kufanya, andikeni maswali matano na kila mmoja aongee. Mwenyekiti wa kikundi hakikisha kila mtu ameongea, aidha amechangia ama ameuliza swali. Katibu, andika alafu njoo usome. Unashauri nini kuhusu darasa hili toka tumeanza? Asante baba. Time management. Maswali matano, maoni. Hii shule unaandika nini cha kwenda kuhubiri? Mimi nimeandika hayo. Mtu mmoja asidominate maswali. Bariki mlezi wako. Awepo mwenyekiti kuokoa muda, maana yeye ndiye ameandika, na huwezi kuongezea chochote, unasoma tu mlichoandika, mawazo ya wengine. Ajue kabisa yeye ndiye anakuja kuwakilisha. Kia jambo kubwa sana. Tulifanya hivyo pale Bagamoyo, watu walikuwa na maoni, lakini pia inaitwa Ufunuo, inaitwa Mbingu Mpya. Na unashauri nini? Fanya kule nyumbani. Maoni ihusishe na jambo utakaloenda kulifanya. Kueleza unaenda kufanya nini, tutakurudisha kwenye maoni. Hakikisha umeeleza ulivyoelewa. Bani ndoro ndio mayani ndio kiburugia kaido. Bado dakika 3. Matano. Kila mtu aongee. Mwenyekiti hakikisha kila mtu ameongea. Bado dakika 2. Mungu anapenda watu wenye akili. Mwongozo huu, kuna vitu vya akili ukitaka kwenye hii kitabu unapata. Kuna vitu vya kiroho unavipata. Kuna vitu vya kihistoria viko ndani ya hicho kijitabu kidogo. Bado dakika 1. Na tutafanya hivi ili tuokoe muda.
Naomba mchungaji atuongezee dakika 10. Kwa hiyo unawakilisha nusu dakika, unasoma nusu dakika unaenda kukaa. Na ili tuweze kutumia muda vizuri, usisubiri mtu aondoke ndio. Yaani mtu anapokuja hapa tayari na unajiandaa. Nikikupoint kundi lako unanyanyuka kabla huyu hajamaliza. Nilisema bado dakika 1. Oh, mumeongezewa dakika 10. Mungu akubariki sana mwangalizi. Haya, imeisha. Naomba lile kundi nililosema, kwa sababu kuja mpaka hapa inakula muda. Karibu katibu. Alafu sasa tumeacha.
Kanisa yetu ya sound engineer tumejitahidi,
Sikilizeni vizuri kama mwangalizi, wasikiliza watu wako vizuri.
tumeweza kupata ushauri miwili kwamba tumeweza kupata ushauri mmoja kwamba tuwe tunaliombea na kulibariki taifa la Israeli, kwani tusipoliombea taifa la Israeli tutapigwa na maisha vibaya, kwamba kuna baraka katika kuliombea taifa la Israeli. Maswali tunayo mawili kwamba je, kutumia simu kwa sasa ni vibaya? Swali la pili kuhusu kukimbilia polini, je,
Oh, samani. Hao watu wawili waje hapa, wasimame hapa na mimi. Mtu anaweza kuandika haraka, kurekodi maswali ya vikundi vyote ya kanisa darasa zima. Jamaa, na usitoe maelezo, wewe soma tu ulichoandika.
kutumia simu kwa sasa ni vibaya?
Na unaandika maswali, maoni, maswali.
Swali la pili linasema kuhusu kukimbilia polini, je, itakuwa salama? Je, itakuwa salama kwa watakatifu watakaokuwa wamebaki? Kukimbilia polini itakuwa salama?
Naomba mje.
Usafi. Ushauri, semina nzuri, na ningependa uje tena ili watu waokolewe na hili janga. Ushauri.
Na andika idadi ya maoni ili tujue wamefika asilimia ngapi katika zile tano tano tulizosema.
Tufanyeje? Tunaepuka kwa namna gani kupitia haya mageuzi ya teknolojia? Kufunga, kuwa makini, kuwapa habari na wengine ili wasiachwe kunyakuliwa, wasiachwe kunyakuliwa siku ya mwisho.
Ni maoni eh? Mtumishi wa Mungu, ni maoni au ni maswali?
Hapa
Tenganisheni kabisa maswali, sema tuna maoni matano ili wasaidie hawa kuandika maoni.
Asante. Kundi letu sisi ni kundi la wanaonyakuliwa.
Wanaonyakuliwa tuwapigie makofi wanaonyakuliwa. Karibu.
Na tunaanza na maoni. Maoni yetu tunaomba hata kwa uongozi pia wa kanisa, tunapomaliza semina hii isiwe tu ni kwamba tunaishia hapa kwenye kujifunza hiki kitabu cha Ufunuo. Iwe kuna wakati pia ambao tunaweza tukawa na vile vipindi vya idara mbalimbali kwa lengo la kukumbushana pia ujumbe huu wa kitabu cha Ufunuo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaomba usome tu kwa ajili ya muda. Yaani unaongea vizuri na ndio Roho wa Mungu anaongea, lakini tusomee tu.
Sawa. Oni letu lilikuwa kubwa ndo hilo la kwa habari ya kuendelea mwendelezo wa mafundisho wa semina hii hapa kanisani, sio kwa walimu tu wa semina hapa, lakini kipengele B ni kwamba tunapendekeza pia wawepo watu ambao wanaweza wakafundishwa zaidi ya hivi ili wakaendelee kuwa mabalozi hata kwenye idara mbalimbali. Maswali ambayo tunayo, ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 13:8 ilizungumzia kwa habari kwamba wale ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima, ambao hawakunyakuliwa, ni Ni kwamba watamsujudia joka watu wote, lakini at the same time ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kinasema kuna watu ambao wataokolewa kwenye dhiki kuu. Sasa inakuwaje watu wote wanamsujudu mnyama, alafu watu wote pia kuna baadhi ya watu ambao pia wataokoka kwenye dhiki kuu? Lakini pia swali jingine ni kwa habari ya je, ni sahihi kuwa na Biblia, kuwa na matumizi ya Biblia kwenye simu? Swali lingine ni kwa habari ya Enoko na Elia kama mizeituni miwili. Tunajua kwamba kwa uelewa wetu sisi mbingu wanaingia watu ambao wanakuwa na miili mipya, lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba hao walitwaliwa na Mungu wakiwa katika ile miili ya uharibifu. Sasa ninaomba kujua, je, walikuwa mbingu hii ambayo inakaa watu wenye miili mipya au kuna sehemu walikuwepo alafu wakaja kurudi tena? Hilo.
Grupu letu linaitwa Utukufu. Grupu la Utukufu.
Sikilizeni, andika maoni yao.
Maoni yetu ni kwamba itafutwe yani ile sinema ya kuonyesha juu ya kitabu cha Ufunuo. Unaweza ikawa inaonyesha kwenye viwanja vikubwa, masoko au sehemu zozote zenye mkusanyiko wa watu. Yaani iundwe sinema, itengenezwe sinema ya kuonyesha kitabu kizima cha Ufunuo. Unajua mtu anapoona picha tofauti na anaposikia story. Pia muda bado hautoshi. Naona tunaenda spidi kubwa kwa kuwa pia muda ni mfupi. Kwa hiyo kama itapatikana muda mwingine mtarudi, muda ni mchache. Pia tunaomba mrudi tena. Hayo ni maoni tu. Kwa nayo swali la kwanza linasema hivi: hao manabii watakaokuwa wanapingwa na mpinga Kristo ni wakina nani? Kwenye ile Ufunuo 11:7 hadi 10. Na pia swali la pili ni kivipi maombi yetu ni kifaa atakachotumia Mungu kuwapinga watakaobaki? Yaani kama kifaa cha silaha kwa ajili ya watakaobaki ni kwa vipi? Iko kwenye Ufunuo 8:3. Swali la tatu, je, wale watakaokuwepo wakati wa dhiki kuu wakavumilia mateso ya mpinga Kristo wataenda mbinguni? Swali la nne, kuna uhusiano gani kati ya mateso tulionayo sasa na dhiki kuu? Kwani Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini tunaona kuanzia sasa mateso yapo. Je, yana uhusiano na dhiki kuu?
Asante, umemaliza.
Naitwa Nchi Mpya. Naanza na maoni.
Wapigeni makofi nchi mpya.
Maoni yetu sisi hatujatofautiana na mhubiri, tunasisitiza tu kwamba tumesikia na tuna vitabu, tusiache kwenda kuwaambia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Oni la pili tunasema tuna shauri. Tumeona,
Mtu asitoke jamani, haya ni masuala muhimu ya milele yetu.
tunaomba mwangalizi, baba yetu ni mwangalizi, kuna wachungaji chini yake. Kwa hiyo tunaomba aweze kuandaa semina na kuwafundisha, na pia kama inawezekana wale wachungaji ambao wako chini yake wapate vitabu hivi. Tunaingia upande wa maswali. Swali la kwanza linasema muhuri wa sita ni nini katika Ufunuo sura ya 6? Swali la pili linasema kwa nini muhuri wa saba ulipofunguliwa watu walikaa kimya? Ufunuo sura ya 8. Wakati mihuri mingine kulikuwa hakujaonyeshwa kwamba kulikuwa na ukimya. Swali la tatu linasema kulingana na mfumo ambao tunao tayari katika nchi yetu, kila unapoenda unaulizwa namba ya NIDA, namba ya NIDA. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, hili nalo linahusiana na picha ya mpinga Kristo? Amina. Mwisho.
Asante, kabidhi pale.
Maoni. Baada ya kupata tafsiri, imetuhamasisha kusoma bila kuogopa kitabu cha Ufunuo.
Amen. Amen.
Ushauri kwa sisi ambao tuliweza kufanikiwa kuipata hii semina, tukawe mabalozi kwa wengine. Amina. Nina maswali mawili.
Swali la kwanza aliandaa katika kitabu la kwa nini alimtukana Mungu au Mungu alimkosea nini? Swali la pili, tunaona namba 66 na mpaka sasa hivi nimepata maana mbili, inabidi mnisaidie ni ipi sahihi. Maana ya kwanza ametuambia kwamba ni mtu akiwekewa alama atatambulika mahali popote atakapokwenda, lakini sehemu nyingine katika kuzunguka kwangu nimeambiwa mtu asiyekuwa na neno la kweli, yaani ukikosa tu neno la kweli ushakuwa na hiyo namba. Sasa ninaomba nipatie jibu hapo.
Asante, wapatie pale. Angalia kama maswali yako yameandikwa vizuri. Hakiki pale kwa amemkosea nini Mungu mpaka amtukane jamani? Yaani Mungu amemkosea nini huyu jamaa mpaka akamtukana?
Bwana Yesu asifiwe. Kwetu unaitwa upendo.
Naomba utulivu, naomba utulivu viongozi wangu.
Si hapa tuna maoni ya kitabu hiki. Kitabu hiki cha Ufunuo ndicho kitabu kinachofunua aina ya ibada anaotaka Mungu tumwabudu kwa mfano wa ibada ya mbinguni. Swali letu la kwanza ni ardhi itameza maji, maana yake miguu ya Bwana Yesu hukanyaga mlima Mzaituni na mlima huo kupasuka. Swali letu la pili, nyoka kutoa maji kinywani, maana yake ni mpinga Kristo atawaamuru wanajeshi ya dunia nzima katika vita vitatu vya dunia vya Armagedoni. Swali letu la tatu ni shetani anafanya uovu kwa bidii, maana yake anajua amebakiza muda mfupi na dalili zetu tunazoziona maovu yanavyoongezeka katika jamii. Then tuna maswali yetu kama grupu letu. Swali letu la kwanza ni mnyama atokeaye kuzimu maana yake ni nini? Swali letu la pili, baragumu litakapopasuka, litakapopigwa nini kitatokea? Then maoni mengine, kwa tunapendelea kwamba hichi kipindi kiweze kujirudia ili hata kwa ambao wameanza katikati ya ibada waweze kujua tulipoanzia na wapi tutakapoishia, kwa sababu baadhi ya watu hawana nini, hawana vitabu, so wengi hawajui tulipo. Mungu awabariki.
Hakiki maswali yako pale.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba hawa watakuwa wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Wengine tukaandike huku.
Kikundi chetu cha wokovu ni jibu.
Waliobaki sasa, samani mwangalizi, naomba nitumie hivi.
Maoni, tutaanza na kikundi chetu ni cha wokovu ni jibu. Tunaanza na maoni. Kitabu hiki kinampa mtu njia ya kuweza kutimiza malengo yake.
Kuna watu watatu hapa wanaoandika. Kwa hiyo watu watatu wawepo hapa ili tuokoe muda.
Namba 2, ili ufike mbinguni ni lazima ukielewe kitabu cha Ufunuo. Kitabu namba 3, kitabu hiki tunatakiwa tukisome kikamilifu kila siku. Namba 4, tunaomba kitabu hiki kiwafikie na watu wote walioamini. Namba 5, kikundi chetu cha Wokovu ni Jibu tumebarikiwa sana na somo hili na tutalitendea kazi.
Amen.
Tuna maswali ambayo tulikuwa tunauliza. Swali la kwanza, kwa nini kimeitwa kitabu cha Ufunuo? Kwa namba 2, kwa nini kisiitwe kitabu cha Yohana? Na namba 3, kwa nini kitabu cha Ufunuo kimekuwa ni kitabu cha mafumbo sana? Namba 4, kwa nini kina mifano ya wanyama sana na si binadamu? Namba 5, kwa nini kina ole? Sasa kinatisha kwa hizo ole? Amina, barikiwa.
Huyu ndiye principal wa chuo chetu. Kwa hiyo mimi nitakachoshindwa principal.
Chetu kinaitwa kikundi cha wapendwao na Kristo. Maoni yetu, oni la kwanza, kupitia kitabu hiki ambacho tumejifunza, tujitahidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Oni la pili, kupitia kitabu ambacho tumejifunza, tuna tabia za asili ambazo hata kwenye kitabu hicho zimeonyeshwa. Kwa hiyo kwa kukisoma kitabu hicho Tujitahidi kuziacha zile tabia za asili hata kama ni vigumu kwenye maisha yako. Jambo la tatu, angalia usiwe mfuasi wa shetani utakayepewa kichapo zaidi ya mbwa mwitu na ukaikosa mbingu. Oni la mwisho, tuliookoka, ukiwa na cheo serikalini au mahali popote, angalia usitumiwe na nguvu za giza, badala yake tumiwa na nguvu za Mungu ili kuachilia wokovu kwa watu wengine. Maswali. Swali la kwanza, tumesoma kwenye hicho kitabu kuna sehemu ameandika kwamba mataifa yaliyokuwa chini ya dola la Rumi. Sasa tunatamani tuyajue hayo mataifa ni yapi. Na swali la mwisho, tutatawala miaka 1000. Hiyo miaka 1000 ambayo tutatawala, tutakuja kunyakuliwa. Sasa tukinyakuliwa, kuna sehemu ambapo tunaenda kukaa kwanza alafu tunarudi, au tunaenda moja kwa moja mbinguni, tunaenda kuiona kwanza mbingu alafu tunarudi tunakuja kutawala?
Maswali ni sisi wote. Kwa hiyo kajiandae, kasome upya kitabu, maana wewe ndio utajibu. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwanangu.
Kikundi chetu kinaitwa Neema Group.
Neema Kuu.
Anza na maswali kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka 14. Kwa mujibu wa kitabu kwamba mnyama huyu anayetokea nchi kavu ni mkuu wa dunia, ni mkuu wa dini moja duniani, na pembe zake mbili zinamaanisha kofia ya kidini na ya kisiasa. Kwa mujibu wa kitabu umemtolea mfano Papa ambaye huyu ni kiongozi wa dini husika hapa duniani. Swali linakuja, je, ni kwa namna ipi na hali gani ambayo Wakristo waliopo katika kanisa la kiongozi huyu? Swali la pili, vipi kuhusu vitambulisho vya NIDA katika nchi yetu ya Tanzania? Je, ni kiashiria kimojawapo cha unyakuo na mpinga Kristo? Je, nini tufanye sisi kama Watanzania? Swali la tatu, unyakuo utahusishwa kujazwa Roho Mtakatifu kama kiashiria kimojawapo cha mtu aliyemwamini Kristo. Je, kwa mtu atakayeokoka siku ya unyakuo hiyo hiyo, je, ataenda mbinguni au la? Maoni. Ili kufika salama siku ya unyakuo, inatupasa zaidi sana kuomba neema ya Kristo ndani yetu, kwani kwa mujibu wa Agano Jipya kwenda mbinguni hakupimwi sana kwa matendo yetu, zaidi sana ni kwa neema ya Kristo kwetu. Kadhalika pia kuihubiri Injili ya kweli ya Kristo sehemu zote duniani, hasa Dar es Salaam kwa nchi ya Tanzania, kwani ina manabii wengi wa uongo na makanisa yasiyo sahihi yanayotoa mafundisho ya Kristo. Pia oni la pili, wachungaji wa makanisa hasa ya Kipentekoste kusimamia mafundisho haya makanisani ili kukumbusha zaidi kwa habari za unyakuo zaidi sana, kwani hukemea dhambi. Swali lingine lililojitokeza hapo samani, siku hizi makanisa mengine nje ya makanisa ya kilokole, yaani Wapentekoste, nao pia wameanza kunena kwa lugha, lakini pia wana vikundi vya uamsho. Je, siku ya unyakuo nao watanyakuliwa au wataachwa?
Wewe ni askari? Wewe kwa askari?
Mimi mwalimu.
Wewe ni mwalimu tu. Wewe kwa wakili? Enda kwa kiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kikundi chetu kinaitwa Mbingu Mpya na Nchi Mpya. Anza na maoni. Maoni yetu katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Maoni yetu ni kwamba kitabu cha Danieli na Ufunuo tunatakiwa tufundishwe kwa kina sana. Tumefundishwa kwa kina, lakini tunahitaji muda zaidi ili tuyashike tukafundishe wengine. Kwa muda huu ni mfupi sana. Maoni yetu tunatakiwa tufundishwe sana sana ili yashike kichwani kwa wiki hii ya kiroho. Maswali.
Maswali: watakaonyakuliwa, watakaobaki hawatakufa tena? Swali la pili, waliopigwa chanjo hizi za corona, je, itakuwa ni chapa ya mpinga Kristo? Swali la tatu. Swali la pili, waliochanjwa zile chanjo za mwanzo zile za corona zile, je, ni za mpinga Kristo za namba 66? Swali la tatu, jeraha la mnyama linamaanisha nini? Swali la nne, tutakaponyakuliwa Waisraeli watabaki? Swali la tano, miaka 1000 tutatawala mbinguni duniani?
Pendwa, maswali yote yanajibiwa kesho na kesho kutwa, na watu wa kuyajibu ni sisi. Hebu muulize mwenzako, mwambie tujibu moja tu, moja tu, moja tu. Miaka 1000 utatawala mbinguni, duniani? Hujafika pale? Tuambizane ukweli, miaka 1000 tutatawala wapi? Pamoja na nani? Na mimi naongeza, katika utawala wa miaka 1000 na kunyakuliwa, kipi kinatangulia? Tusimame. Tusimame. Somo ni zuri sana. Nenda mshike mkono mwenzako. Glory, inua mikono yako juu. Sofia, inua mikono. Sababu ya kukushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa toka siku ile ya Jumapili, na leo ni siku ya Alhamisi. Tunaendelea na darasa letu la kitabu cha Ufunuo na Daniel. Bwana umetufundisha, na wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate kuifahamu njia tupasao kuiendea. Asante Bwana kwa ajili ya mwalimu Daktari Mollel ambaye Bwana amemtumia, tunakushukuru kwa ajili yake. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili kubwa ambalo limekuwepo jioni ya leo kama wanafunzi, ambapo Yesu Kristo umesema tujifunze ili tuyatendee kazi tuliyojifunza na tukawalete wengine kwako Kristo Yesu. Ninaomba Bwana maneno haya tuliyojifunza, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, yakafanyike mbegu ndani ya mioyo yetu. Na watu wako wengine wameingia wakiwa dhaifu, ninaomba Bwana ukawaponye katika jina la Yesu. Kila aliyekuwa amechoka, aliyeingia amekata tamaa, naomba roho ya uisho jioni ya leo katika jina la Yesu, nikizuia roho ya kisasi na malipizi kwa watoto wa Mungu ikapate kunyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wa kike na wa kiume watakapotawanyika, Bwana neema yako ikaende pamoja nao, huku tukikumbuka kwamba kesho asubuhi tutakuwa tukiendelea tena na maombi pamoja na mafundisho haya, kisha jioni tutaendelea mahali hapa. Naomba neema yako Bwana iende pamoja nasi. Pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Mwokozi Yesu. Baba, tumeomba na kuamini. Watu wa Mungu waseme amen. Amen.